Tumefurahi sana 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 na tunashukuru sana kwa fursa hii kufika hapa katika mradi wetu wa reli Ihumwa jijini Dodoma. Kiukweli tumejifunza vitu vingi sana na tumeona vitu vingi sana, especially mimi sijawahi kupanda treni maishani mwangu mwote, wala hata kufika maeneo ya treni yalipo sijawahi. Lakini kutokana na mradi huu na jinsi tulivyoelezea, tunatamani ukamilike ili tuweze kuexperience vitu vikubwa. Ila mimi ninachotaka tu niwaambie wananchi, huu mradi ni wetu wote, hii ni ya kwetu wote. Tunachotakiwa sisi ni kuisupport serikali kwa sababu hii inaleta matunda makubwa sana. Kwanza fursa kwa wananchi, kwa sababu kutakuwa kuna vitu vingi sana, kurahisisha biashara mbalimbali na vitu kama hivyo. Na pia tunasisitiza, unajua kuna watu pia ambao wanakuaga kwenye mafanikio, kuna watu wale ambao wanakuja kuharibu, wale waizi wanakuja wanaiba, wananyofoa vitu na nini. Tuwe wazalendo kwa sababu hichi ni kitu chetu, sio tunaona tu kwenye nchi za wenzetu. Huu ni mradi mkubwa sana ambao serikali imejidhatiti madhubuti kabisa kuhakikisha kwamba na sisi Tanzania yetu tunakuwa namba moja. Kwa hiyo wale watu ambao wana nia mbaya, tafadhali sana, huu mradi ni wa kwetu sote sisi kama wananchi, tushikamane ili uweze kukamilika na tuutangaze. Tunashukuru sana.
Sawa.
Na pa kuongezea, tuko so proud na mama yetu. Nikiwa kama binti na namuongelea mama ambaye mama ameshikilia nchi, tuko so proud naye. Huu mradi ni cash, cash in hand. Tunapoongelea cash in hand, hamna mikopo, hamna kusuasua, hamna nini. Ni jinsi gani rais wetu Mama Suluhu Samia anavyopambana kuhusu hili swala. Kiukweli tuko so proud na mama, tunakushukuru sana sana sana. Tuko so proud na tunatamani ili swala limalizike liweze tujimoe moyo. Mimi binafsi nimeambiwa kwamba kuna fursa nyingi ambazo zitakuwepo hapa kwenye station yenyewe, kutakuwa kuna maduka, kuna nini. Sisi tuna products nyingi nyingi. Najua mimi nitakuwa mtu wa kwanza kabisa pale kuweka brand ya The African Princess. Na nikiwa katika historia ya kuiona before ikiwa ndo inaanza na iko katikati na mpaka inaisha. Kwa hiyo sisi tuko sambamba, rais wetu tunakushukuru sana, wanawake tunaweza.
Yeah, mimi naitwa Chinako na tupo kwenye mradi wa SGR. Nimefurahi kufika hapa na I wish kama kila Mtanzania angepata fursa ya kuona kinachoendelea hapa, lakini kwa sababu sisi ni wawakilishi wenu, nataka tu nipongeze serikali yangu kwa maendeleo haya makubwa, na kitu kingine kizuri ni kwamba kwa upande wa ajira ambazo zimepatikana kutokana na huu mradi tu wa reli, ni direct ajira ni zaidi ya 13,000 na zile ambazo ni sio rasmi ambazo ni indirect ni zaidi ya 85,000. Utaona ni kiasi gani circulation, mzunguko wa pesa unaoletwa na mradi huu hapa. Kwa hiyo huu ni mradi wetu wa Tanzania. Hiki ni kisehemu kingine ambacho kwa upande mkubwa kama taifa inabidi tujivunie. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwepo hapa na ninaona maendeleo makubwa ya taifa langu kupitia mradi huu hapa.
Naitwa Ben Pol. Binafsi mimi nitazungumza kwa niaba ya wana Dodoma, sababu mimi ni mwanamuziki ambaye nawakilisha mkoa wa Dodoma. Nitoe shukrani za dhati kabisa kwa serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kwa kusimamia huu mradi na kuhakikisha kwamba umefanikiwa. Kwetu sisi wana Dodoma, huu mradi utatusaidia sana kututangaza. Utatusaidia sana kututangaza kwa sababu unapita kwetu, na vile vile pia ajira nyingi sana zitapatikana hapa. Kwa hiyo itatusaidia hata sisi wengine ambao tunalima pia itatusaidia kusaidia bidhaa zetu zifike mjini mapema, kama vile nyanya, zabibu. Kwa hivyo ni kitu ambacho kiukweli kitakuwa kina impact kubwa sana kwa vizazi na vizazi. Kwa mimi zaidi natoa shukrani na niwaambie kwa mara nyingine tena karibuni Dodoma. Asante Ben Pol.
Dodoma vivuko na barabara ni nyingi, kwa hiyo structure zake za kujengwa ni nyingi, kwa hiyo ndio sehemu ambako imebakia. Kwa hiyo tukisha kamilisha hicho kipande, maana yake tunategemea kwenye mwezi wa 9 kutokea Dar es Salaam mpaka Dodoma unaweza ukaja na treni ya majaribio au treni ya ufundi kutokea Dar es Salaam mpaka Dodoma Ihumwa bila wasiwasi wowote. Lakini kile kipande cha kufika mpaka Dodoma station ambako tulionyesha ambako iko Kikuyu itachukua muda kidogo kutokana na uwepo wa vivuko vingi au hizi structure za.
Balaa hili.
Living my life. Nakula nyama, nimechelewa sana kujua kama hii ni nyama, nilijua kama stress.
Bye busy. My brother.
Bana, nimefurahia sana kula chakula cha Waturuki kwa sababu last time nimekula chakula kama hichi nilikuwa Istanbul.
Okay. Istanbul.
Pale nilienda miaka kama 5 hivi.
Okay. So tunarudia tena hii.
Nikakula chakula fulani nikasema hichi nitakiweza kweli?
Tunarudia tena hii.
Lakini kumbe vyakula vyote vinatoka chini ya ardhi.
Okay.
Hamna chakula katengeneza binadamu, labda supu.
Sawa sawa my brother.